Kutokana na ngoma ambazo amekuwa akizitoa. Kwa nini hasa umekuwa tofauti na nini hasa umekiona kwa Rose Ndauka ambacho pengine unahisi Rose Ndauka anakikosa aongeze kwenye muziki wake?
Kitu gani? Unajua katika watu watano naweza nikasema Bongo Movie wanawake ninawapenda watano, huwezi kumwacha Rose Ndauka.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye nampenda sana kupitiliza. And na kama mtu unampenda, unapenda kumwambia ukweli. Yeah, kwa mimi naona tu hajui kuimba, that's it.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba hiyo unaitumia kama opportunity wewe ya kupush muziki wake pia kuwa negative kwa upande wake. Hiyo unaitolea majibu gani?
Yaani mimi na upushi mziki wake.
Kwa kutumia negativity ya kumcrush.
And maybe kama anavyokuwa negative naye nampush ni jambo la heri kwa sababu pia nampenda, lakini mimi kiukweli Rose na akili hip hop ile mimi naonaga kama ana njia yake ni kama ya MRISHO MPOTO.
Okay.
Yeah.
Kwa unafikiri nini akifanye Rose Ndauka ili uweze kumkubali sasa kwenye muziki wake?
Unajua Rose ni mwanamke mzuri sana, hajakaa ki hip hop.
Waandishi wa habari, nadhani ningepata muda saizi kidogo wa kuwapa wenzangu zawadi, alafu nikaendelea kuwahoji ili tuendelee na vitu vingine, si ndio?
Yaani labda angejaribu kuimba taarabu au nyimbo kidogo za taratibu taratibu, lakini sio hip hop.
Ewa.
Yeah.
Okay. Sasa unavyosema taarabu na kati unaona kabisa mtu amekuja kwenye mziki wa hip hop na baadhi ya watu pia wanakuja wanasema kwamba anaimba vizuri. Na taarabu sidhani kama inaweza ikawa ni kitu ambacho watu watakipokea pia. Wewe unafikiri kwa nini hasa aimbe taarabu?
Aimbe taarabu kwa sababu muonekano wake ni wa kitaarabu mzuri hivyo, lakini ki hip hop hajakaa. Si unaona hata kwenye video yake ile ambayo ametoa ile ya Snitch. Ile video yake kuna sehemu kavaa kitenge na laba, huyu mwana hip hop anavaa kitenge na laba mle. Kuna nani? Yaani mimi naona tu yani angetulizana tu. That's it. Yeah.
Okay.
Mwacheni mtu Shamsa.
Okay, tayari wajomba. Basi asante sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.